Gami TV Online.
Fresh Andy ni aje?
Fresh, niambie.
Poa sana mwanangu. Nakumbuka mara ya mwisho tumepiga story mwaka jana, ulikuwa na project moja inaitwa Anza Sasa, ilikuwa ni inspiration song. Nataka kujua mapokeo yake na mafanikio ya ile ngoma pia mzee.
Nashukuru Mungu kwamba nyimbo ilikwenda kwa sababu ilimfikia mpaka waziri wa Wizara ya Afya dada yetu Ummy Mwalimu, ambaye alivyoipokea alifurahia, lakini pia alinipigia simu na kunitia moyo na kuniambia kwamba tutaendelea kufanya kazi na wizara yake kupitia ule wimbo.
E bana, bonge moja la shavu mzee.
Ya kiasi chake.
Kila ukifanyaga ngoma naonaga kuna fursa fulani ambazo unazidaka serikalini. Unapata vipi link ya kufanya kazi alafu zinafika hivyo serikali wanaelewa nini? Backup unaitoa wapi mzee?
Kitu kikubwa ambacho mimi huwa nakifanya ni kwamba huwa siogopi kumfesi mtu. Yaani nikifanya ngoma huwa nakuwa na target zangu. Hata ninapofanya ngoma ya mapenzi nakuwa na target na watu fulani kwamba hii ngoma lazima itawagusa watu fulani, ujumbe huu utawagusa watu fulani. Kwa hiyo hata ninapofanya nyimbo ya kijamii huwa nakuwa nimetarget watu fulani. Kwa hiyo nikishaifanya ni lazima niwaface, waogopi. Ya, na kisha imewafikia.
Oh yeah. Naona pia kuna baadhi ya wasanii wanahofia kufanya ngoma za design kama ile za inspiration, zile ngoma za zina inspire watu na vitu kama zile pale, umeona bana, lakini wewe umeithubutu, umefanya na vitu kama hizo nini. Nataka kujua nguvu pia ya kufanya ngoma ambazo unajua kabisa hizi hapa club no, hizi ngoma mtaani hazitapigwa. Unapata wapi nguvu mzee, ukiwa ndo msanii ambaye una hustle unataka kutoboa?
Nguvu inaanzia kwako mwenyewe. Ukiifanya na ukaamini kwamba itapenya, itapenya tu. Kwa hiyo ukifanya pia unatia jitihada zako kuhakikisha kwamba pale ulipo target ifike, inafika. Kwa sababu ukifanya inspiration song usitegemee kuikuta inapigwa club, usitegemee utaikuta inapigwa labda mitaani mitaani. Lakini wale watu ambao wewe umewalenga iwafikie, lazima itawafikia.
Mafinga, Iringa, Tanzania, msanii anaonekanaga peke yake Fresh Andy. Wasanii wengine kwamba wapo ama waingii studio mzee?
Watu wanaingia wanafanya ngoma. Tofauti yangu mimi na wao wasanii wengine ni kwamba katika kupublish mziki wao, mimi nahangaika sana kuhakikisha mziki wangu unafika sehemu fulani ambayo mimi nataka ufike. Lakini unakuta mtu anarekodi, anakaa na nyimbo au akipeleka redio moja basi imeisha. Lakini mimi nahangaika nikirekodi nyimbo na nahakikisha redio zote imeenda, kama ni video TV zote imeenda, blogs, yani sehemu tofauti tofauti nahakikisha mziki wangu unafika.
Du mzee, hata hiyo redio moja ambayo wanaisemea siwasikii kabisa, mpaka nahisi vipi Fresh Andy na wabani wenzake nini?
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu huwezi ukawa unaandaa cabinet ya kuzima watu wakati huo huo unatengeneza studio ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo wale watu unaowasaidia kazi zao zitaenda wapi kama wewe utakuwa unafanya kazi ya kuwazima? Alafu sasa kama umenifuatilia, mimi huwa nakaa muda mrefu sana siachii ngoma. Kwa kile kipindi kama ningekuwa mimi nataka kuzima, ningekuwa na wazima kipindi ambacho naachia nyimbo. Lakini mimi nakaa, naweza nikakaa mwaka mzima sijaachia ngoma. Hapa katikati pote unakuta hakuna watu wanaosikika. Mimi na wazimaji.
Of course nilikuwa nataka nikuulize pia kuhusiana na hilo, manake watu saizi wanaachia ngoma daily, alafu mara baada ya wewe kufungua studio nilitegemea kuna ngoma nyingi sana zitatoka kutoka kwako, jambo ambalo halijawa hivyo. Ngoma unaachia mwaka mzima, unaachia ngoma, na kinachofanya unasuasua sana kutoa ngoma mzee, ni aje?
Utaratibu huwa unakuja kulingana na situation iliyopo. Sio kwamba mtu anakaa anasema mimi nataka niwe naachia ngoma mara moja kwa mwaka. Hapana. Mimi nikiachia nyimbo huwa napenda ile nyimbo inilipe, tofauti na wasanii wengine ambaye anaweza kaa anaachia tu ngoma, ila mimi nataka nikiachia ngoma inilipe kwa kiwango hicho hicho kidogo ambacho mimi napata. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa hivyo, lakini sasa hivi nataka kwa huu mwaka nataka niachie back to back.
Okay, kwa hiyo tutegemee lini sasa ngoma nyingine kwa hizi back to back?
Yaani muda sio mrefu, inaweza kawa hata wiki mbili zijazo au mwezi mmoja ujao naachia ngoma nyingine.
Nakumbuka kuna kipindi pia ulienda kwa Mani Water mkafanya ngoma na ulimshirikisha Ommy Dimpoz, tukapiga story, ukaniambia kwamba kuna kazi zingine zitakuja, jambo ambalo halijawa hivyo.
Unajua katika issue ya muziki ni kama biashara yoyote au ofisi yoyote. Kwa hiyo mimi hapa nilipo mimi ni ofisi. Kwa hiyo ofisi huwa inakuwa na utaratibu. Mnaweza mkapanga malengo ya mwaka huu ni haya na haya na haya, lakini ikafika katikati ya mwaka mkachange gia angani. Kwa hiyo haya yote yapo.
Haina noma mwanangu, time sio rafiki. Jambo la mwisho tukamilishe babu.
Mashabiki wangu mimi nawapenda sana, wadau wote nawapenda sana, watangazaji, ma DJs, wamiliki wa vituo vya tuseme wamiliki wa media tofauti tofauti, bloggers, watu wote ambao tupo kwenye tasnia ya muziki, mimi nawapenda sana na sitawaangusha, naendelea kupambana. Kikubwa tuendelee kupeana support hivyo.
Haina noma babu, pamoja sana mzee.
One love.